Ya Uyahudi.
Yes.
Ukristo ni dini au ni imani?
Mimi naweza sema ni imani na pia ni dini.
Ukristo ni dini.
Na imani pia.
Tupe andiko Ukristo ni dini.
Haya. Ukristo siwezi niseme tu ukweli dakika hii hakuna lile andiko ambalo nitakwambia dini ya Ukristo ndiyo hii, lakini ninaweza kukuambia sana sana, naweza kuongea juu ya imani yake, imani manake hiyo imani iko kwa kitabu na kwa mtu.
Sasa kidogo hapa tunaenda, hatuendi kwa akili, tunaenda kwa maandiko.
Yes. Yes. Yes, kweli.
Ukristo ni dini au ni imani?
Haya, wacha niseme kwa muda huu ni imani.
Sio dini.
Wacha niseme ni imani.
Sio dini.
Wacha niseme ni imani kwa wakati huu.
Ni imani.
Yes.
Kwa hiyo wewe unafundisha imani.
Nafundisha imani, manake hiyo imani ni mtu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye mnasema ni nabii Isa, mnasema ni Isa.
Kidogo, unafundisha imani ambayo kwamba ni Yesu Kristo.
Yes.
Huyo imani Yesu Kristo alikuwa na dini?
Hakuleta dini yeye.
Yeye alikuwa na dini. Amewahi ingia kanisa kama jengo
Mimi naweza kusema hajaingia kwa sababu kuna vile alitueleza katika maandiko yake kwamba wakati atakaporudi mara ya pili kila jicho litamuona.
kabla ya mara ya pili? Mtumishi, unajua, angalia
So kwa hivyo anaingianga kupitia Roho Mtakatifu, na ndio anatupatia na tena alipokuwa anapatiana agizo kuu Mathayo 28:18 mpaka 20 alisema enendeni
roho pole pole, enendeni mkawafanye kuwa mataifa.
mkiwabatiza katika, sio majina, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Manake kama wangekuwa ni Mungu watatu wangesema katika majina, lakini ni jina la
Kidogo angalia, the more unajibu swali ndio the more pia unanifanya naanza unatengeneza mada nyingi.
Yes.
Kidogo turudi pale pale.
Ni sawa. So
Ina maana hajawahi ingia kanisa kama jengo.
hawajaingia, ni kweli. Yes. Yes.
Na wewe una swali wapi?
Mimi ninaingia kanisani, lakini kulingana na imani yangu, maagizo yale ambayo yeye mwenyewe.
Kwa maagizo ya nani? Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala fi kulli zamanin fitratin min ar-rusuli baghaya min ahli al-ilm yad'una man dhalla ila al-huda wa yasbiruna minhu ala al-adha yuhyuna bi kitabillahi al-mauta wa yubassiruna bi nuri llahi ahla al-ama fakam min tahin dhalin qad hadaw thumma salatu wa salamu al-atamman al-akmalan ala man ikhtarahu Allahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa qurrata uyunina Muhammadur Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ikhtara nahjahum ila yawmi ad-din wa ba'd. Qala Allahu ta'ala wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ama kwa hakika shukurani za dhati zinamstahiki Allah Mola wetu, na sina budi kumtakia sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, kiongozi wa sayansi na teknolojia katika zama hizi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sina budi kuwatakia mitume wote wasalamun ala almursalin, na amani iwe juu ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu. Leo ndugu zangu, tena ni siku nyingine, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutujalia miongoni mwa wale ambao kwamba wamefanikiwa kuliona siku nyingine. Sio kwa juhudi yetu wala kwa akili zetu, bali ni kwa neema na fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa khiari yake Mola ametujalia tukaona siku nyingine. Leo tena tunawarudisha katika mjadala. Tumechukua muda mrefu hatujafanya hizi mijadala kwa dharura moja mbili tatu, lakini tumerudi rasmi katika ulingo wa mijadala, na leo hapa nitakuwa na mwinjilisti Samuel. Mwinjilisti Samuel ni mmoja katika watu ambaye kwamba ni watafiti wa Biblia, ni wasomi wa Biblia, na pia ni mtu ambaye kwamba anaijua kitabu yake kinaga ubaga. Siku zote hatupendi kujadili na watu ambao bahatisha, tunapenda kutafuta watu ambao kwamba wanajua wanazungumza nini, na pia ni msomi.
Asante sana na wasalimu yote. Leo ni siku ambayo nitapatia rafiki yangu changamoto, nitamuuliza maswali atakayoyajibu, na pia mimi ataniuliza maswali nitakayoyajibu, na ninatumai kwamba sisi wote tutaburudika, tutanufaika, na kama mtu ako na swali asiogope kutuuliza maswali, tutayajibu kulingana na uwezo ambao Mungu atakuwa ametuweka. Asanteni sana.
Huyo ndio mwakilishi Kwa leo ndio mwakilishi wa Ukristo, na mada ambayo kwamba tutakwenda kujadili itakuwa ni ipi dini ya haki kati ya Ukristo na Uislamu? Ipi njia sahihi? Ipi mwelekeo sahihi ambayo kwamba binadamu akifuata anakwenda kurithi ufalme wa mbinguni au kurithi pepo ambayo kwamba Mungu ameandaa? Hii ndio mada yetu ya leo. Nitampa kwa dakika 5, nitampa kwanza atufundishe. Je, Ukristo kwanza ni dini? Ya pili, kama ni dini, ilikuwa ni dini ya mitume? Na hawa mitume waliotangulia walikuwa katika dini gani? Karibu sana Samuel.
Asante sana kwa vile ndugu yangu hapa amefungua hiyo mada, lakini kabla sijaingia nataka anisomee Qur'ani 3:84.
Qur'ani 3:84. Tunafarijika sana tukiona ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo wakiisoma Qur'ani 3 ni 99 ama ni 84?
84.
84.
3:84.
Inasema hivi: sema tumemwamini Mwenyezi Mungu na tulioteremshiwa sisi na aliyoteremshiwa Ibrahim na Ismaili na Ishaka na Yakobo na wajukuu zao na aliyepewa Musa na Isa na manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatubagui baina ya hao hata mmoja, na sisi ni wanyenyekevu kwake.
Wote mnayatambua kama ni maandishi ya Mungu kweli?
Unaposema Taurati, tunaamini Taurati ilikuwa, lakini sasa hivi imebaki ni mabaki mabaki ya Taurati ama kumbukumbu kumbuka za Taurati.
Yes.
Taurati haipo, lakini tunaamini Taurati Mwenyezi Mungu alimpa Musa, Taurati sahihi alipewa Musa, tunaamini. Lakini sasa hivi hakuna Taurati
Nitakupatia changamoto ingine.
kidogo, na tunaamini kuwa Yesu mtoto wa Mariam alipewa kitabu kinaitwa Injili, ambayo kwamba ilikuwa na nasaha na mawaidha kwa wana wa Israeli, lakini sasa hivi hakuna Injili. Kuna Injili kama alivyoandika Mathayo, kama alivyoandika, na kuna Injili kama alivyoandika Yohana. Injili yenyewe haipo. Ya tatu hapa umenifurahisha, na Isaka na Yakobo na wajukuu zao. Umetoa wapi Paulo na kina Yohana hapa?
Paulo ni mjukuu, manake Paulo ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 3 kuanzia aya ya 3 kuendelea, anasema kwamba yeye ni Mwisraeli wa Waisraeli wa tabaka la Benjamini, na Benjamini alikuwa ni mtoto wa Yakubu.
Na bado anajinukuu katika Matendo ya Mitume, anasema mimi ni Mrumi.
Mrumi kwa hali ya wananchi ama citizenship, manake wakati ule ni Warumi ambao walikuwa wanatawala sehemu ile.
Huyu mtu kwanza alikuwa huwezi kumweka katika tabaka ya Uisraeli. Na ya pili, kama utamweka hapa inapozungumziwa wajukuu wa Yakobo, sijui umetoa wapi Qur'ani imekuelekeza Paulo?
Manake
Ama subiri, hebu toke vizuri. Ama umejaribu kusherehesha ukaweka mwenyewe.
hapana, hapana, la hasha.
Umetoa wapi?
Manake Paulo katika kitabu cha Wafilipi 3 anasema mimi ni Mwisraeli ambaye alitahiriwa siku ya 8 wa uzao wa Benjamini. Kwa hivyo huyu ni mtoto wa Yakubu.
No. Nadhani unajua amejiita Muibrania na anasema yeye ni Mrumi wa kuzaliwa. Nikisema wewe ni Mkikuyu pole pole. Nikisema Samuel Mwaura ni Mkikuyu wa kuzaliwa namaanisha nini?
Haya, Mkikuyu wa kuzaliwa inaweza kuwa unasema juu ya kabila.
Kuzaliwa namaanisha nini?
Kuzaliwa, nimezaliwa Mkikuyu.
Ina maana wewe huyu ni Mkikuyu. Paulo anaposema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa anamaanisha nini?
Anasema amezaliwa katika hiyo nchi ya Warumi. Labda tungesoma Kiingereza.
Angalia kidogo, usinichanganye.
Yes.
Ina maana ikuja mtumishi, ina maana ukijitolea mfano wewe, nikasema ni Mkikuyu wa kuzaliwa, ina maana ni Mkikuyu.
Yes. Yes.
Lakini kuja kwa Paulo ina maana alizaliwa kwa Warumi lakini sio Mrumi.
Inaweza kuwa ni hivyo.
Hiyo sio mada. Naona hapo tutazunguka sana. Qur'ani naomba kwanza uisafishe.
Yes, Quran. Yes.
Umetia maneno yako.
Nimetia maneno yangu, maelezo.
Maelezo katika Qur'ani hakuna. Na kumradhi, Qur'ani haijamtambua Paulo kwa sababu alikuwa ni mtu mdogo sana kidogo, alikuwa ni mtu mdogo, na pia Qur'ani haikuona maana ya kumueleza katika sehemu yoyote, hakuna.
Unanipata? Turudi katika mada yetu, nimekusomea andiko. Tunajadili kuhusu ni ipi dini ya kweli ya haki kati ya Uislamu na Ukristo.
Yes. Yes.
Na je, manabii walikuwa katika dini gani? Na je, Ukristo ni dini au ni imani? Angalia kamera, tuendelee na mada.
Mimi ni kwa ukweli siwezi ongea kuhusu ya Ukristo kama Paulo hayuko. Na mimi nataka leo ni siku ya changamoto.
No. No, leo funguka nukuu kama ni wa Filipi, barua ya Paulo, wa Korinto, wa Kolosai, sehemu yoyote utapata Ukristo ni dini.
Yes. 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 Yes.
Hata kama utakosa pale, uje kwa Taifa Leo, uje kwa Standard, Nation, bora tupate Ukristo ni dini.
Ehe. Ehe.
Nanipata?
Ehe.
Na kama ni dini, Musa alikuwa dini gani? Na sitaki ni kuanzie na maswali.
Yes.
Hawa Waislamu wanataka kusikia huyu mwakilishi mwinjilisti wa Kikristo ana nini ya kusema? Nakupa hizo dakika zako ni 7.
Ni saba.
Tumetumia dakika 2, imebaki dakika 5. Hebu tupe mada ya leo.
Mimi umeuliza swali mzuri sana. Ukristo ni dini ama ni imani? Kwa majibu yangu mimi naweza sema ni imani na tena ni dini. Maoni yangu ni imani na tena ni dini. Lakini kabla sijani nawe kabisa, manake hekalu ya Suleiman iliharibiwa mwaka wa 606 na Nebukadneza. Ikatengenezwa tena, na hayo ndio mambo utaona katika kitabu cha Nehemia na Ezra. Ikakuwa hekalu ya pili. Tena ikatengenezwa na mfalme Herode. Tena ndio iliharibiwa mwaka wa 70 AD. So kwa hivyo pale Wayahudi bado, hiyo itakuwa ni mada ingine.
Umenukuu history.
Yes.
Umenukuu history na ukasema kulikuwa na dini ya Uyahudi.
Yes. Yes.
Ukristo ni dini au ni imani?
Mimi naweza sema ni imani na pia ni dini.
Ukristo ni dini.
Na imani pia.
Tupe andiko Ukristo ni dini.
Haya. Ukristo siwezi niseme tu ukweli dakika hii hakuna lile andiko ambalo nitakwambia dini ya Ukristo ndiyo hii, lakini ninaweza kukuambia sana sana, naweza kuongea juu ya imani yake, imani manake hiyo imani iko kwa kitabu na kwa mtu.
Sasa kidogo hapa tunaenda, hatuendi kwa akili, tunaenda kwa maandiko.
Yes. Yes. Yes, kweli.
Ukristo ni dini au ni imani?
Haya, wacha niseme kwa muda huu ni imani.
Sio dini.
Wacha niseme ni imani.
Sio dini.
Wacha niseme ni imani kwa wakati huu.
Ni imani.
Yes.
Kwa hiyo wewe unafundisha imani.
Nafundisha imani, manake hiyo imani ni mtu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye mnasema ni nabii Isa, mnasema ni Isa.
Kidogo unafundisha imani ambayo kwamba ni Yesu Kristo.
Yes.
Huyo imani Yesu Kristo alikuwa na dini?
Hakuleta dini yeye.
Yeye alikuwa na dini.
Hakuwa na dini, lakini alikuwa anafuata itikadi za Kiyahudi.
Pole pole hapo hapo. Ina maana huyo Yesu ambaye kwamba ni imani unamfunza alikuwa hana nini?
Yeah. Yeah. Yeye hangekuwa na dini, manake ni Mungu.
Kidogo unanichanganya. Yeye alikuwa hana nini?
Hana dini.
Na mtu ambaye kwamba hana dini anaitwa nani?
Mnamuita kafiri.
Anaitwa pagans pia.
Yes.
Ina maana Yesu alikuwa nani?
Yesu hakuwa kapagan.
Alikuwa hana nini?
Dini yake alikuwa Myahudi. Ninasema wacha ni vizuri sana.
Kidogo unanichanganya.
Yesu alikuwa Myahudi.
Unanichanganya.
Yesu alikuwa Myahudi.
Unanichanganya.
Yes.
Unanichanganya.
Yes.
Unanichanganya.
Yes.
Yesu ndio imani.
Yes.
Unanipata?
Yes.
Yesu ndio imani.
Yes.
Yesu alikuwa anafuata imani ama yeye ndio imani?
Hiyo sasa unaleta mada mzuri sana.
Ukisema Yesu alikuwa na dini ya Uyahudi, ina maana Yesu alikuwa anafuata imani, sawa?
Yes.
Yeye alikuwa anafuata imani ama yeye mwenyewe ndio imani?
Alikuwa mpaka kwa sababu yeye ni Mungu binadamu, God man. Wacha nieleze, kwa sababu yeye ni God man na alinyenyekea akakuwa binadamu, mpaka angefuata dini ya Kiyahudi ambayo alikuwa ameelezwa na maandiko ya Zabur na Taurat. Kitabu cha Luka 24 aya ya 27. Wakati alifufuka, wacha nimalize, mbona wacha nimalize.
Sawa sawa sawa.
Wakati alifufuka alieleza hayo maelezo yote kwamba hayo maneno yote ilikuwa ina mlenga yeye. So kwa hivyo tunaona kama binadamu alikuwa na dini ya Kiyahudi, na kwa sababu unabii wote Ulikuwa unalenga kwake. Kwa hivyo kama binadamu alikuwa na dini ya Kiyahudi, lakini wakati ambaye amefufuka na amethibitishwa kwa ishara za kufufuka na kutimiza kwa unabii, sasa amekuwa exalted. Sasa tunaanza kuona tuweke imani kwake. Kwa hivyo hilo swali ni mzuri sana. Alikuwa Myahudi kama binadamu, manake alikuwa binadamu na tena ni Mungu. Na hilo swali ni mzuri sana.
Wachanganya vitu viwili.
Sichanganyi.
Ina maana kwanza umezidi kunichanganya kabisa na kuwachanganya pia wasikilizaji.
Yes. Kwa nini?
Unasema Yesu alikuwa anafuata imani, alikuwa anafuata dini ya Kiyahudi, alikuwa ndio na alikuwa ni Mungu.
Kwa nini? Yes. Yes. Yes.
Ina maana Mungu alikuwa anafuata dini ya Wayahudi, dini iliyobuniwa na binadamu. Ina maana Mungu alikuwa anafuata mawazo ya wanadamu wengine.
Hapana, la hasha, sisemi hivyo.
Pole pole, hii dini ya Kiyahudi imeanzishwa na nani kwanza?
Hii dini ya Kiyahudi, kwanza jina ya Kiyahudi, Yahud. Yahudi ni jina ya kijana wa nne wa mtu anaitwa Jacob, Jehuda, Juda.
Kabisa kabisa.
So vile Yakub aliyesema kwamba huyu Yehuda atasifiwa na ndugu zake, unaona mara ya kwanza jina Yahud ama kwa Kiingereza Jew limewekwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. So kwa hivyo Jew, Juda ni ile ilikuwa ni kama representation ya hao watu wa Israeli kwamba hii dini itaitwa Judaism.
Kidogo walijibunia wenyewe, unanipata? Walijibunia wenyewe dini ya Uyahudi, unanipata? Na wakajiita Wayahudi.
Sasa
Kidogo walibuni ile dini katika ile tabaka ya Kiisraeli, walijibunia dini ya Uyahudi. Mungu akaja akafuata mawazo ya nani?
hapana, slash sisemi hivyo hata kidogo. Sio wao walijibunia.
Ndio umesema.
Hapana, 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 hapana. Unajua hata Mtume Muhammad alikuwa Mwarabu, si ndio? Kwa hivyo alikuwa mtu wa Kureishi, si kweli? Akiwa Kureishi, si labda alifuata itikadi za Kikureishi?
Hata siku moja hajafuata, hata siku moja
Hakufuata Kureishi. Qur'an haikuandikwa kwa lugha ya Kureishi, ni lugha ya Kiarabu.
lugha ya Kiarabu
Okay.
lakini hajafuata imani.
Hajafuata. So Yesu kwa sababu alikuwa ni timizo la sheria, na mpaka kama binadamu hangekuja kwa vacuum, angefuata hayo maneno ili kutimiza ule unabii ambao ulikuwa umeandikwa na Musa na manabii wote, Zabur, akuje atimize, manake alikuwa Mungu.
Unanichanganya. Hii imani ya Kiyahudi kama dini walibuni wenyewe kuwa ni dini.
Yes. Yes.
Na hii angalia, mwana falsafa yote, mchungaji yote anakubali kuwa Wayahudi walijibunia. Mungu aje, kwa sababu mumuita Mungu, nasitaki nichanganye mada, aje afuate imani iliyobuniwa na binadamu.
Sasa mimi hapo naona tunakubaliana, manake siwezi sema kwamba ni Wayahudi walibuni.
Niweke sawa.
Ukisoma kitabu cha Walawi 23, 24, 25 unaona kuna zile karamu saba ambazo na sherehe ambazo Mwenyezi Mungu aliambia Musa ziwe zikifanywa kama kumbukumbu la kuwakumbusha kwamba yeye ndiye Mungu wao na ndiye aliwatoa Misri akawaleta.
Angalia, Yakobo ambaye kwamba aliitwa Israeli hakuwaachia dini inaitwa Uyahudi wala Ibrahimu, walikuja kubuni wenyewe.
Yes. Hakuwa ni kweli.
Na Yakobo mwenyewe kama baba yao wa imani, kama mlezi wao na babu yao, kwa sababu yeye ndio amewazaa wana wa Israeli wote.
Yakobo kabisa, Yakobo.
Yakobo, unanipata? Aliwaachia hii Qur'ani sura ya pili aya 133 inasema, je, mlikuwapo yalipomfika Yakobo umauti, akawaambia wanawe, mtamwabudu nani baada yangu? Wakasema, tutamwabudu Mola wako na Mola wetu na Mola wa baba zetu Ibrahim na Ismaili na Ishaka, Mungu mmoja tu, na sisi tumesilimu kwake.
Sasa na mimi ndakupatia changamoto.
Kwa hiyo Yakobo aliwaachia Uislamu, aliwaachia dini ya Uislamu. Nataka sasa pahali moja tunaenda kwa uthibitisho. Unipe Uyahudi dini ya Mungu ndani ya Biblia. Andiko hata moja.
Na mimi kabla nikuulize hiyo nitakuuliza swali.
Uliza.
Nitakuuliza swali, sijui kama ni la kijinga, lakini tulisema changamoto Iwe.
Uliza swali yoyote.
Sasa umesema kwamba Uislamu ndio dini ya Ibrahimu, si ni kweli?
Ya.
Na umetoa Qur'ani na tunaona Ibrahim ametajwa kwanza kwa Biblia.
Ya. Ya.
Ujue kwamba Qur'ani iliandikwa miaka 1500 baada ya andiko la Ibrahimu. Sasa mbona Biblia haijasema Ibrahimu ni Muislamu?
Andiko alisema sehemu, imesema sehemu nyingi, ni wewe hujaona.
Niambie tuisome kutoka Biblia. Yes.
Ungesema tukufundishe.
Yeah, tufundishe.
Alafu ya pili, unaposema maandiko ya Ibrahimu unamaanisha Biblia?
Yes. Yeah. Nasema Biblia kwa sababu Ibrahimu ametajwa katika kitabu cha Mwanzo 11. Hapo ndio tunaona jina la Ibrahim. Ndio sasa 12 apatiwe yale maagano, the promises ambao atakuwa mtajika, atakuwa na watoto wengi.
Unaona hii kitabu hii
Yes. Yes.
ina karne 14, mwaka 1400.
Mm. Mhm. Mhm.
Hii hapa hata karne moja haijamaliza.
Mm. Hapana.
Haijamaliza hata karne hata moja.
Hakuna.
Sasa na utanithibitishia hii ambayo kwamba ni tafsiri.
Ehe, nakuthibitisha.
Unanipata? Ni tafsiri.
Mhm. Mhm.
Hata ya Kiingereza bado tafsiri.
Mm.
Haijamaliza hata karne ngapi?
Mhm. Okay, endelea.
Hata karne moja.
Asante sana.
Na hii tafsiri
Mm.
amewahi ingia kanisa kama jengo
Mimi naweza kusema hajaingia kwa sababu kuna vile alitueleza katika maandiko yake kwamba wakati atakaporudi mara ya pili kila jicho litamuona.
kabla ya mara ya pili. Mtumishi, unajua, angalia
So kwa hivyo anaingianga kupitia Roho Mtakatifu, na ndio anatupatia na tena alipokuwa anapatiana agizo kuu Mathayo 28:18 mpaka 20 alisema enendeni
roho pole pole, enendeni mkawafanye kuwa mataifa.
mkiwabatiza katika, sio majina, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Manake kama wangekuwa ni Mungu watatu wangesema katika majina, lakini ni jina la
Kidogo. Angalia, the more unajibu swali ndio the more pia unanifanya naanza unatengeneza mada nyingi.
yes.
Kidogo turudi pale pale.
Ni sawa. So
Ina maana hajawahi ingia kanisa kama jengo.
hajaingia, ni kweli. Yes. Yes.
Na wewe una swali wapi?
Mimi ninaingia kanisani, lakini kulingana na imani yangu, maagizo yale ambayo yeye mwenyewe amenipatia kulingana na yale maandiko kwa kitabu cha Biblia.
Kwa maagizo ya nani?
Manake yeye mwenyewe pia, na ni mada mzuri sana.
Hebu nisomee 17 11 17 Wakorintho.